Sheikh Swaleh, vipi?
Naam ustaz. Alhamdulillah, nashukuru Allah.
Inshallah khair.
Tunafanya kazi, tunasafisha mtaa na inshallah mtaa utakuwa msafi na kila kitu kitakwenda sawa.
Inshallah. Inshallah.
Mtaa ukiwa msafi, sisi tutakuwa safi, mioyo yetu pia itakuwa misafi. Tutasafisha mtaa wetu, hali yetu, afya zetu, na pia ni ajira katika mitaani, kutokukaa idle, kwa sababu an idle mind is a devil's workshop. Kwa hivyo tukikaa, yani mind ikiwa idle, hiyo ni inakuwa workshop ya shetani. Shetani anaweza kutushawishi tukafanya vitu vingine vingi. Alhamdulillah, leo tuwashukuru tumepewa ajira, tunafanya kazi, na inshallah pia kwa hiyo kazi tunavyoifanya kwa bidii, pia kulipwa pia isiwe iwe kwa taabu. Ushailiwe ni vile vile kama tulivyofanya kazi yetu.
So ni ombi letu pia kwa serikali, kwa vile vijana wamejitokeza katika hii shughuli nzima, pia waweze kuangalia malipo yao yawe ni malipo ya muda, malipo yani ikifika muda wake wa kulipwa, kama ni hiyo wiki kama ulivyosema, pesa zipate kuingia ili kuzidi kuwapatia hawa vijana motisha ya kuendelea kufanya kazi. So hizi hapa karibu ni taka ambazo zimeweza kutolewa katika kila kona au kila kichochoro upande huu wetu.
Lengo na madhumuni ya kujiunga na kikundi hichi na wenzangu kama hivi ni kuboresha usafi wa mtaa wetu wa Old Town, kwani kabisa dini yetu inasisitiza usafi wa mwili, wa mazingira, wa kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni lengo la kwanza la kujitolea mimi kama barobaro kusafisha Old Town yetu. Na lengo la pili pia vile vile ni kwa ajili ya ujira, maana maisha bila mapato si maisha. Sasa pia sisi vijana tumeamua kuliko kukaa tu na saumu nyumbani bila kufanya chochote, ni bora pia kufanya kitu kidogo chenye kitatupatia angalau pesa ya halal kuliko kwenda kuiba ama kufanya vitu vya haramu, kuuza vitu vya haramu. Kwa hivyo alhamdulillah, tunashukuru tumepata hii usaidizi kutoka kwa serikali, na inshallah tunatarajia kwenye malipo itakuwa hakuna na matata yoyote, kwani sisi tumejitolea kwa nia yetu safi na roho safi, tukafanya hii ni juhudi yetu, tumerauka asubuhi na kama unavyoona kazi bado inaendelea hapo. Kwa hivyo inshallah tunaomba tu wasiwaudhi hawa vijana kwa kuwacheleweshea malipo yao.
Wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu kutupa fursa hii wana Old Town. Ni kwa sababu hii ajira ilipokuja walitumainia vijana wetu hawajajitokeza, lakini walijitokeza kwa ujumla kuonesha kuwa hii kazi imewaletea natija katika miji yao. Na pia haikutagua umri, hata kina mama wamejitokeza, wasichana, ili kuwasaidia kupata ajira na wamefurahika sana.